Neno mkuje na yeye, kimbia. Acha endea, naendea kuchukua nani? Anamwendea kuchukua demu. Yeah, lazima tukue wajanja. Asidelete message. Mimi ni Johncena Silver maze, Johncena Silver TV. Make sure you subscribe to Lamonike TV. Ehe, makapos jamaa amechukuliwa na timu.
Wolan, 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 it's your baddest type man, Hypelinko mwenyewe. Leo nimewaletea hapa hivi show ingine moto Lamonike TV. Leo tunawaletea vitu lit, loyalty test. Hapo hivyo tutapatana na macouples wenye wana cheat kwa streets. Leo tunataka kuexpose kabisa. So don't touch the dial, make sure you like, subscribe, comment and importantly share, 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 share WhatsApp, YouTube, yani kila mahali share. Peace out.
Leo mambo vipi, ni Lamonike hapa mazee. Mimi kila siku nasemaga I'm here to clean the street mazee. Leo niko kitaa fulani ambapo kunaitwa Jacaranda na leo nimepata washikaji fulani wawili ambao wameniambia ni wapenzi wa Nyamwezi kabisa mazee. Na please don't forget to subscribe to my YouTube channel as Lamonike TV mazee. Anyway, mambo vipi bro?
Poa sana.
Waitwa nani msee baba?
John.
Hmm?
John.
John. Mambo vipi Mamilo?
Poa.
Waitwa nani?
Lilian.
Hmm?
Lilian.
Lili, hebu ongea kwa sauti Mamilo, una njaa nini? Hebu songa kidogo hapo, unajua kuna kelele nyingi mingi zinakuja. Zina disrupt kidogo unajua. Please don't forget to subscribe to my YouTube channel mazee. Lamonike TV. Lamonike TV. Najua tuko Jacaranda kama kawaida, sisi tunafanya shughuli yetu bwana. Unajua we are not ceasing. Hii kazi hii ndo kazi yetu mse baba. Kazi tunapiga daily mse baba. Anyway, so nyinyi ni wapenzi?
Mm.
Hivi ni kweli Mamilo?
Mm.
Umedate for how long?
Less than a month.
Less than a month. Hivi ni kweli? Bro, ni less than a month.
Yeah.
So penzi lenu ni kama ni changa sana mzee baba.
Na moto moto sana.
So mshaanza kuitana baby I love you ama ndo hivyo yani bado?
Tushaanza.
Mshafanya kwichi kwichi ama hiyo ni private kiplani?
Hiyo ni private bit.
Mamilo, mbona unasema kama ni private? Kama ni kweli mshafanya kwichi kwichi sema kabisa.
Bado, bado.
So na bado hamjafika kwenye hiyo sekta sio? Lakini Mamilo, mbona kama unampenda fanya mzushie mzigo bwana, usiogope. Sawa?
Sawa.
Okay. So na kwenye hizi less than a month ambao mmedate, ni changamoto gani maybe bro umepitia?
Wacha anze kwamba alafu nitakwambia.
No, huo ndo nimekuulizia, sema changamoto ambazo maybe umepitia. Kama hakuna changamoto sema hakuna changamoto.
Sina changamoto yote lakini ni ile bado sijajua kama ananipenda vile nampenda.
Oh, so ni wasaidi unampenda sana.
Ah.
Mamilo, umepitia changamoto gani kwenye mahusiano yenu hii yenye ambayo ni less than a month?
Okay, sija decide fully.
Hmm?
Sija decide fully.
So hauja decide fully kama unampenda kiukweli, lakini have you ever told her him hawezi kuwa unampenda?
Mm.
Hmm?
Yeah.
So huwa unamwambia unampenda Mamilo alafu huja decide mbona? Hmm?
Anajua.
Okay, fine. Haina tatizo. Najua kama huja decide fully, so in short bado ndo ako kwenye zile harakati ama mistari ndo hajaweka fresh kabisa ndo mpende Mamilo. Sema kabisa kabisa, usiogope. Hmm? Eh?
Mm-mm.
Okay, umesema huja decide fully. Okay, from 0 to 100 unampatia percentage ngapi maybe?
Percentage
0 to 100.
70.
Hmm?
70.
70. Mbona ongea pole pole Mamilo, mbona? Mbona unampatia 70 maybe?
Juu sasa we just met na simjui.
Hmm?
Simjui and we not gone far. Hatukuwa tumeenda far na yeye.
Hmm.
So ni ile tu tunapatana tu kazi, tunaongea na hiyo inaisha. So nowhere we are meeting with him.
Oh, so maybe umecreate ile yani at least ushaanza kumpenda ama bado hiyo haipo?
Nishaanza kumpenda.
Hmm?
Nishaanza kumpenda.
Okay, so 70 for the start si mbaya sana bro. Sasa from 0 to 100 unampatia percentage ngapi maybe?
Mi hadi si 100 iko 101 sahi.
For real?
Ah.
Kumbe kwani unampenda kinyama kabisa mtoto wewe ni huyu mtoto unampenda kinyama. Unajua ni mtoto mzuri, mtoto Mnyamwezi ukimwangalia ni mali safi bro.
Ah.
So amesema ni 70. Hizo 30% maze wako ni ndo at least afike 100 ama afike 101 vile umesema.
Mm.
Sawa?
Yaani shida ni ile bado hajani trust. Hiyo ndio maana amenipatia 70.
Oh, so nikuulize, are you loyal bro?
Niko loyal.
Percentage gani maybe uko loyal maybe?
Mm. Kumpenda naye nampenda. Mm. For real.
Mamilo, are you loyal? Wewe ni mtu mwaminifu yani? Hmm?
Okay, nikuulize vile bado mmeanza kudate for one month. Kuna mtu ambaye maybe bado hujamwacha vizuri? Hebu sema kabisa, Mamilo.
Mm.
So kuna mtu ambaye una so what if, mbona ilifanya kuanza kumpenda na bado uko na mwingine? Mbona, Mamilo?
Sijui.
Yaani ama ulikuwa tempted maybe?
Ah ah.
So changamoto ni gani? Ni kitu gani ambacho kilifanya ukaanza kumpenda huyu na umesema una mwingine, Mamilo? Mbona sita sita, Mamilo, mbona? Anyway, so what we'll do, mi kila siku huwa tunafanya what we call sim swap, yani phone exchange, yani tunaangalia kwenye simu zenu tuone kama mko very loyal na ama kuna huyu ako very loyal ama uko loyal kwake. Na amesema bro ni chini ya mwezi mmoja bado hajakupa ile thibitisho tosha kuwa wewe ni mpenzi wake, lakini uliniambia wewe ni mpenzi wako, si ni kweli?
Mm.
Okay, so what you'll do, uko na simu yako, Mamilo?
La.
Iko wapi?
Kucharging.
Charge. So ina charge sasa hivi. Wapi?
Eh.
Uko kwa gari?
Eh.
Eh?
Eh.
So ile gari na charging system.
Eh.
Hivi ni kweli, bro?
Yeah.
Okay, so what you do, tunaangalia yako alafu ikicharge kidogo uendee, sio?
Sawa.
Ama unafeel aje?
Sawa.
Hebu yako basi. Okay, what we do, tunaangalia kwenye WhatsApp messages, kwenye calls, Instagram, kila kitu tunaangalia, sawa? At least unajua leo atakuamini zaidi alafu akupende kiukweli, sawa?
Yeah.
Eh, yake imezima. Ah, iko kwa gari ina charge, atarudi
Hata iko kwa charge, imewekwa tu hivyo juu.
Ngoja kwanza tuangalie yake, sawa? Eh, so najua mimi nataka umwamini kabisa, sawa Mamilo?
Mm.
Ukishamwamini alafu at least ndio utaweza kumpenda 100%, ni kweli? Oh, weka hiyo part. Ana anajua. Eish, kama anajua mpaka fingerprint ana draw pattern, draw pattern. Alafu tuangalie sasa. Bro, so unajiamini kabisa wewe ni mtu ambaye ako loyal 100%. Eh?
Mm.
Ah, mimi ndo sitaki nikufanyie kazi, Mamilo. Sawa, wewe nataka uanzie kwenye call, sawa? Tunaangalia kwenye calls, messages, WhatsApp, uko na Instagram?
Ah.
Uko na Facebook?
Mm.
Sawa. Kwenye calls ni wapi? Mbona sioni hizo kwenye calls, hizo call logs? Inakuwa kama inahang, bro.
Recent hizi.
Oh, Christine. Sasa unajua kama kuna mtu mjui unamuuliza Christine ni nani, unaelewa? Huyo shika shika. Susan unamuuliza huyo Christine ni nani, huyo Susan ni nani, unaelewa? Susan alikuwa wewe ndio ulikuwa umepiga Susan.
Yeah.
Unamjua?
Nani?
Huyo Christine, Christine unajua wote?
Namjua.
Hadi Susan. Ai, imezima. Susan hiyo Sylvia unamjua Sylvia? Unafaa muulize Sylvia ni nani akuelezee, sawa?
So umeuliza nani?
Okay, Sylvia amesema umesema Christine unamjua? Christine unamjua ama Susan unamjua?
Hao wote wawili.
Oh, Sylvia unamjua?
Yeah.
Sylvia ni nani unamjua huyu?
Oh, huyu hamjui.
Huyu ni nani?
Huyu ni classmate wangu.
Classmate.
Yeah.
Uko sure?
Sure. Mm.
Wewe ndio ulikuwa unampigia simu, si ndio?
Yeah.
Purity umesema unamjua 07 Victor. Are you convinced kwa huyo ni classmate wake?
Mi sijui.
Okay, if you need to be sure, hebu tuangalie kwenye messages, sawa? At least leo ndo utakuwa sure kama utampenda ama utamwacha, sawa? Uta make decision ya kumwacha, sawa? Pole pole tu, usiharakishe. Safaricom, Christine amemtumia nifanyie hapo kwa Lamara please, ndio 07. Lamara ni nini, bro?
Hiyo ni ya kazi, hiyo ni kazi.
Oh, 07 0707 ndio. Susan ukoje? Hello, ukoje? Ulikuwa unataka hello?
Yeye ndiye alikuwa amenitext, nika reply ukoje?
Eh.
Haku reply, then I called her back.
Oh.
Yeah.
Betika, so ni mtu wa kubeti beti msee baba.
Bana jo.
Lazima uwaso ukiplan.
Yeah.
Purity unamjua?
Mm.
Beka, Beka, salamu tu. Ngoja kwanza tuone. Umezi rudi nyuma hivi, alafu funga hivi Beka. Hebu tuanze juu. Unajua hapa leo umepata nafasi nzuri ya kuangalia. Shika shika. Hi. Huyo enda amekutext hi.
Mm.
Umemtext hi tu alafu au kuenda shule nilikuwa naenda check up. Oh, check up ya nini? Oh, akakwambia huyo yeye ndo anakuambia anakuwa na shida ya mguu.
Yeah.
Za leo sina okay, inafanya mboka tuongee baadaye poa. Hello. Ni Niki, Niki ni nani?
Hmm? Au ni bro wangu.
Oh, Beka ni nani?
Beka ni demu wake.
Oh,
Mm.
Niki, eh? So Beka ni anakuuliza hilo uko wapi? Sio ni Beka, si ndio? Umemsave Beka anakuwa na shida ya mguu, si ndio?
Eh. Mm.
Okay, acha nifanye mboka, tuongee baadaye. Wewe ndio ulimwambia unafanya kazi, poa.
Eh.
Hello, uko wapi? Ni keep reply please. Enjoy, naenda kwa nyumba. Hapana, come please. Poa na come. Okay. Are you sure ni nani?
Huyu ndio wa bro wangu.
Niki sasa ni?
Bro wangu.
Oh. Are you convinced, Mamilo? Form ni gani? Niambie magani. Niki. Are you convinced? Mbona hata sielewi hizi messages. Hebu tuelezee.
Hizi hadi ni yeye ndiye alikuwa na reply.
Ni wewe?
Hapa.
Oh, so unajua kitu ambacho kinaendelea lakini hutaki kusema, unafanya mambo yanakuwa magumu. Okay. I try to call you, huyo ni nani?
Hizo ni namba mgeni hata sijui.
Oh, naona hata bro ni huyo si ni BRW.
Eh? Eh, huyu ni twin brother wangu.
I'll call you later. Oh, alikucall ukarespond na hiyo I'll call you later.
Eh, eh.
Mama akakupigia. Na huyo umsave na hizi emoji ni nani?
Ni huyu.
Eh?
Ni huyu.
Ah, ngoja tuangalie ya E E S U H H. Nikuchoree wapi ni picha? Na si umenishow nikuchoree. Huyu nani unachat vitu fani fani, kichwa kubwa alafu tena macho ni kubwa, malizia na kupenda venye huko.
Eh, my brother. Eh.
Oh, hebu shika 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 Mamilo. Nataka usome H huyo HH. Bro, huyu ni nani?
Eh?
Huyu ni nani? Ngoja kwanza nisongeshe trouser juu kwanza.
Alikuwanga ex.
Hebu ngoja. Hebu Mamilo, sasa unajua leo ndo unakuwa na uhakika wa kumpenda ama kumwacha, sawa? Sawa. Ehe, sasa tuanzie hapo juu. Umemsave HH ndo tusijue mnene hivi tena kichwa kubwa alafu tena macho kubwa, sijui nimalizia na kupenda venye huko. Oh, akakwambia nakupenda venye huko. Ukamwambia, oh, can't imagine it's you but siwezi amini unanipenda ya ukweli. What? Siamini unanipenda.
Unaona hadi siamini.
Why can't you believe it? I know but it's just a joke. Hivyo na unipendi una joke. Si unasema sasa mbona unamuuliza kama
As in, kuna watu wanakufanyia jokes. Na alikuwanga si nilimwambianga.
na umesema ni ex wako? Mbona umwambie uko na mpenzi?
That's sijamwambia na text, nilimwambianga kwa mdomo.
Ulimwambia wapi? Hebu tuonyeshe. Poa muongo wewe. Kukushinda wewe muongo kabisa. Wewe imagine nilikosa trans. So amekosa trans. Hebu Mamilo shika simu. Nataka ujue alikosa trans ya kwenda wapi? Alikuwa ameenda wapi bro? Sema kabisa.
Wapi?
Alikosa trans ya kwenda wapi?
Na kwenda kwao.
Muongo, mbona unamuita muongo? Hebu.
So which means ni in
Ni aje? Poa muongo. Wa kukushinda.
conversation ilikuwa ingine, si ndio? Kuna conversation yenye haiko.
Conversation ilikuwa hiyo ilikuwa sina ni aje poa muongo wewe. Wa kukushinda mimi ni muongo kabisa. Wewe imagine nilikosa trans. So alikuwa anakuja kwako mfinye bro.
Hapana, alikuwa anakuja kwangu. As in, kuna siku nilitravel, akanipigianga simu, akaniuliza uko wapi?
Are you sure?
Nikamwambia currently niko Nairobi but na travel kwenda Nakuru. Akaniambia pia yeye alikuwa anaenda wapi? Hapo Nakuru.
Utaweza mpigia simu?
Kwa shule.
Wapi?
Hadi sijui venye najiita hii shule.
So una feel like tusimpigie simu?
As in ako shule sahi.
So sababu ako shule ukaona huyu ndio mpenzi ambao unakaa naye kidogo ndo atokee shule.
Hapana, si usikie kwanza venye nikwambie. Alinipigia simu, nikamwambia naenda Nakuru, akaniambia pia anakuja huko. Sasa venye ndio alinitext hapa hivi, akaniambia aje, hi, ndio nikamwambia muongo wewe. So as in nilikuwa namaanisha muongo, alinidanganya anaenda Nakuru. Sasa ndio akaniambia alikosa transport ya kwenda huko.
Sasa bro, huyu mpenzi wako atazamini hizo vitu zote unamwambia sababu umesema huyo mpenzi wako ako mteja.
Unaweza mpigia saa hii?
Usiangalie, tuangalie zingine.
Unaweza piga.
Si umesema ako mteja, so utampigiaje?
Sijasema kwa mteja, unaweza piga.
Oh, can't imagine it's about. Sasa mbona okay fine, tuache na hizo. Mbona unamwambia you can't imagine it's eti you can't eti nakupenda venye huko. Si unaona venye ulikuwa unamuelezea akamwambia oh can't imagine it's you but siwezi amini unanipenda ya ukweli. You see?
Unaona hii yenye
Mbona okay, mbona usimwambie uko na mpenzi kuliko kumwambia eti unampenda huko huwezi amini? Mamilo, wewe muulize hilo swali Mamilo. Unajua usiwe kama mimi ndo nafanya hiyo kazi Mamilo. Muulize at least.
Sasa si umemuuliza si ajibu. Mi nimechoka kuuliza.
Kumwambia si nilimwambia. Kumwambia nilimwambianga. Eh.
Ashai kuambia kuhusu huyo dem?
Na mbona sijaivuta text zake?
Hapana, huwa ana delete zenye nimeona ni zinakaa
Mbona sijaivuta?
Yeah?
mbaya. Huwa ana delete akisikia nimemuulizia kwa nini.
Huwa ana delete.
Nikimuuliza huyo ni nani, ana delete.
Bro, mbona huwa una delete messages?
Unajua sometimes huwezi elezea Huwezi ji-explain because unaweza ji-explain but mtu haezi take ile venye una mean. Yeye ana take tu kivyake. So as in hata ukiexplain aje haezi amini. So itabidi tu umedelete ndio isishindange akiona hapo hivyo anakumbuka.
Lakini sasa venye alikuwa nyumbani mbona usingempigia simu bro?
Nisingepigia nani?
Huyo mtu. Anyway, hebu tuendelee. Hapo nafaa muelezeane kabisa. Unajua bro, hapa ndo unaachwa ama unapenda kabisa. So unajua? So usije kamfanya bado mapenzi ni machanga kabisa na kungoja uta. Na kungoja ama hebu shika shika mamilo. Na kungoja ama autamoki na ile ama hiyo nini?
Ah, huyu ni mtu wa kazi. Customer.
Oh. So hello. Huyu nani na makopa kopa tena?
Bado ni yeye huyu.
Ni huyu? Hebu ngoja. Ai, sorry. So huyu ni wewe. So hata tusiangalie.
Eh,
Huyu ni wewe. Unaona seviwa vizuri mamilo. Mapenzi yana taradadi kabisa. Kuna hapa chini kama hakuna kitu, si ni kweli?
kuna.
Ah, shika shika, twende WhatsApp. Hebu fungulia WhatsApp bro. How many minutes? 15. Hata nifanye haraka. Sasa hebu twende WhatsApp bro. Mbona unakuwa kama una feature apps bro?
Ah, kuna watu sitakangi wana nini kwa ni zangu, wana access simu yangu.
Oh, watu gani hao? Haya, sasa WhatsApp. Shika shika mamilo. Unajua mimi nataka mpendane ama muachane, lakini mimi sijakuja kuachanisha, lakini naelewa. Because mapenzi ni machanga bado, hata ukiachwa, akikuacha ama ukimwacha huwezi umia sana vile. Maybe mtakuwa mmedate for 3 years alafu mbona hebu hawa ambao umearchive bro. Cheza kaa wewe.
Nani?
Hao wenye umeweka hapa juu. Archived, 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 archived hapo.
Hapa.
Eh, fungua hapo bro.
Si ni huyu tu.
Mbona muarchive?
Eh?
Mbona muarchive?
Ah, hakuna, hakuna.
Mbona anakuarchive mamilo?
Mi ndo anajua.
As in unaona, reason yenye imefanya nikamweka hapo. Hapa hivi ukirudi hapa nyuma, si chats hapa hivi ni mingi. So as in sitakangi akichat tu, akichat najua tu ni yeye peke yake ako hapa. Nakuja ah, ah.
Hapana, mbona ngoja kidogo bro, ngoja kidogo. Mbona usimpini instead ya kufanya kumwarchive?
Si hapo hivyo ni it's easy for me.
Ah, zi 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 bro, hapo mimi hata siwezi.
Ah.
Mamilo mbona anakuarchive?
Pia mi sijui.
Mbona anakuarchive?
Sijui.
Bro, unaona, do you think you are doing something right bro?
Mi sioni kama kuna shida.
Mamilo, uko comfortable na hilo?
Just achieve kwa ubaya.
No.
Are you sure?
Mm.
Hebu weka pale. Mbona una archive instead ya kupin?
Mm. Hiyo inakuwa easy for me.
Eh.
Yeah.
Sijaona maajabu kama mapenzi yenu ni umesema ni one month.
Mm.
Noma sana. Hebu shika tuendelee kwenda chini. Huyo damani nani? Hello. Wewe ndio ulimtext, si ndio? Uko aje? Niko fine. Sasa hata nini yako kuendelea?
Nataka kuendelea.
Huyu ni nani?
Hebu ni nani huyo?
Hebu muulize kabisa.
Dama.
Ah, huyu alikuanga bongo kitambo sana.
Sasa bro, mbona unakuwa kana uko na mademu wengi hivi bro? Mbona unakuwa kama una mademu wengi alafu wengine unawaita wa kitambo, wengine unawaita ma ex?
As in si ni ex. Yeah.
Mbona basi okay, mbona unakuwa na text na ma ex bro?
Si kujuliana hali.
Eh, ataiendea. Uzuri ameshajua huyu ni muongo pia sasa.
Kujuliana tu hali. Mi si muongo, mi si
Niende.
Eh?
muongo.
Naweza enda niende.
Ngoja kidogo tu tuangalie. Ama kimbilia simu kwanza, alafu tunaendelea. Alafu tunaendelea. Sasa fastika fastika. Sasa bro, mbona unakuwa muongo hivyo man?
Mi si muongo.
Nilikuwa nadhani ni wewe ni mtu loyal na kumbe wewe ni unamcheza dem.
Mi ni loyal, mi ni loyal.
Bro, sasa mbona unakuwa kama uko muongo hivyo man?
Fanya hivi, fanya hivi.
Kwani nikuulize?
Yule demu muangalie, muangalie kama anachukua simu asi asi delete.
Asi delete si ndio? Shika hivi, shika hivi kwanza nikukimbilie.
Mfuate nyuma kwanza, mfuate. Neno mkuje na yeye, kimbia. Acha endee, anaendea kuchukua nani? Anamwendea kuchukua demu. Yeah, lazima tukue wajanja. Asi delete message. Mimi ni Johncena Silver maze, Johncena Silver TV. Make sure you subscribe to Lamonike TV. Ehe, makapos jamaa amechukuliwa na timu. Bro, dada. Umepatikana?
Ah, sijapatikana mimi.
Hujapatikana, ameendea simu. Demu ameendea simu ndio anakuja na Lamonike. Maze, subscribe to Lamonike TV. Make sure you subscribe Lamonike maze afike 10K maze. Maze ni kusapotiana maze. Make sure you subscribe kwa Lamonike TV.
Poa. Sasa utafanyaje ukisema simu inaisha moto? Si ulisema ilikuwa inashaji kwa nini?
Kama mic yako.
Wah, si unasema inacha. Hebu tuendelee kuangalia. Unajua tulikuwa tumemalizia. Bro, ulikuwa una delete nini?
Ah, mimi sija delete kitu.
Unajua nilikuwa naziona vile ziko.
Sawa.
Ikiwaka sawa, ikikataa kuwaka sawa pia. Lakini bro, try to be loyal. Eh, shika simu. Shika simu. Sasa nataka tuangalie tena kuna shi. Angel ni nani bro?
Ah, hao ni my classmate.
Alafu wewe ndo unaanzisha chat
Si ndio?
na classmate. Mbona unaanzisha chat na yeye a respond back?
As in, hao walikuwanga mabesti sana. So lazima tukumbukane.
Huwa mnaongeleshana.
Eh, tunaongeleshananga.
Anyway, Ani nani? Anna alikuambia hi hi tu. Mbona ama una delete messages bro?
Hapana, mimi si delete.
Ah, hapo ni kama kila kitu kimeisha, si ndio? Sasa mimi kuna kitu moja bro, mimi nataka mfanye nyinyi wawili. Sawa? Sababu nyinyi penzi lenu ni changa sana, amesema ni less than a month, si ndio?
Yeah.
Imewaka hiyo simu?
Yeah, imezima.
Imezima. So what you do sasa, utaenda baadaye uangalie simu pia uone kama ako very loyal, sawa? Lakini sasa kwa upande wako tumeona kama bado hauko very loyal vile inafaa. Uamuzi ni wenyu. Sasa mimi nataka mmeke uamuzi wenyu hapa hapa. Mmesema mdate for one month, si ndio? Sasa Mamilo, unaoneleaje? Muendelee kwenye mahusiano ama bado uta step down? Unajua?
Sorry?
Nasemaje? Utaendelea kuwa kwenye mahusiano ama uta step down?
Si bado nita step aside kwanza aendelee nao.
Okay, so unajua pia wewe unajua kama uko loyal ama ni mtu pia anacheza cheza. Unaona?
Mm.
Hmm? Yeah?
Eh?
Nasema vile bado unajua hajaangalia simu yako, so bado hajajua kama uko loyal pia.
Taenda kuangalia.
So ushaimwambia kabisa una mpenzi.
Eh, nikumwambia niko naye.
So ni kama mna force issues.
Bado hatujaachana ile kuachana.
Huyo mpenzi wako, lakini bado kuna tafash.
Eh?
Bado mna tafash na huyo mpenzi wako. Mko sawa?
Hapana. Kutoka tupatane na yeye hatujaiongea na huyu mwingine.
Oh, mje ongea na huyo mpenzi mwingine. Wow, bro, si unaona simu imezima. So what you'll do, utaenda uangalie simu yake, ukipata na makosa pia, so mtasolve maze. Unajua kama bado hiyo si, ni bado hizo si vitu ambavyo maybe ukitaka mrudiane vizuri, enda mpigie mademu wote simu, muhakikishe si mtu mbaya, alafu sawa Mamilo. What you'll do, what I can advise you, enda mpigie watu wote simu, ama kuna mtu ameacha, hebu tuende kwenye chats. Oh, weka status bro.
Ah, zime expire zenye nilikuwa nime.
Oh, okay, sawa sawa mazee, unajua tuongea, lakini pia try to be loyal bro, sawa? Mamilo, try to be loyal tu, sawa?
Sawa.
Mazee, unajua John Cena, leo mazee nimekuwa kita fulani ambapo nimepata washikaji wawili ambao walikuwa wanapendana kinyama, lakini unajua chini ya maji sijui kama anachezwa sana unajua. Lakini anyway, mazee nyuma ya kamera ni mtu mbadi, mtu mnyama kabisa. Nikimzungumzia mtu mnyama kabisa, jua ni Johncena Silver TV mazee. Don't forget to subscribe to his YouTube channel mazee. Don't forget to subscribe to his YouTube channel mazee. Unajua fanya shughuli fulani ambao kama kawaida tunafanya. Na kuna mshikaji fulani ambaye pia ni mtoto mzuri, mtoto mnyamwezi kabisa anaitwa Shevin. Shevin TV. Pull up. Na enda ucheke kwenye channel yako. Pull up.